Shabana eh? Shabana. Hiyo sio AI. Hao ni wachezaji wa Shabana. Ukiona Diallo, Aziz, Kate, Kante, Mazembe, Dizo, oh, na Ngwae yupo. We must win. Acha niwape correct score. 2-0 for Shabana FC.
2-0.
Tupatane full time.
With the good tidings and the kindness of a man who owned a shop in Kisii town that was titled Shabana Hardware. Here comes Gor Mahia now onto the right side with Duang turning and putting it in the net. It's Jackson Duang. Well, just two men who decided to be very comfortable on the ball and took it so easily among themselves, getting the better of one defender, putting it on the feet of Duang, who moves back past another defender and then puts it where the goalkeeper cannot reach it. Oh, Duang had a reason to celebrate here. He scored against AP Bomet as well, if you remember. And yes, they could have practiced this for a long time. It's not the happiest of the moments when you've got the swag of the Shabana side. But if you're celebrating this, it came from way in the midfield. Sharif Musa pushing it forward, and then the control against three defenders, taking on the second one, putting it at the feet of Duang, who then stops it, moves in, and places it on the left foot. Classic delivery and a classic finish as well on the left boot for Jackson Duang and for Gor Mahia. The scoreline Stadium changes. Gor Mahia 1, Shabana 0. In the 22nd minute of the match, and they make a mistake here, and Shabana have equalized. A blunder between the defenders and the goalkeeper changes the scoreline again. 22nd minute and 23rd minute. And talk about matching each other, including goal for goal. The celebration of the Gor Mahia side had not even died down yet. And Shabana equalized from the blunder of the defense. A quick ball from the side, and then it bounces right in the middle there. And the defenders then realizing it, try to come out to take it. That's a very quick header from Wycliffe Omondi, who realizes that mistake there, glances towards goal and puts it in the net. What a game at the Nyayo National Stadium. Talk about predatory instincts here. That defense. Everybody has come back in to defend for the Shabana side. And some very tough man marking. I like to call it police marking. A nice lob here. It's in the net by the captain of the side. Alfred Onyango gets onto the ball that has been brought in by Jackson Duang. And evades all the defenders to put the ball into the net. And gets the stadium into an eruption of ecstasy. The boy from Makongeni, talent at the Green Commandos in Kakamega, moves forward, touches the ball, just making sure that it got enough deflection away from everybody else and into the net. It's a that he employs on it.
That eruption has been simmering.
Coach, what a game. What would you say about it?
Well, I think our boys have processed a lot of things very well. We are very confident how they play tactically, very, very smart. They are getting better and better and better. And when an opponent comes with any style of play, anything, we are able to manage it. That is very, very good of a good team.
But today we saw a couple of players also fumbling. Alfred Onyango looked tired. You know, what is going on?
Of course, you don't expect the opponent to just take it easy on us. They were coming at us. But what is important, we cope very, very well, very, very well with any pressure that comes from the opponent. They've done very well, and we are very, very pleased with how they've played today's match and won it.
Mbona unaona haya hatari mzee, inakuwaje sasa bana?
Logo tunachinja, tunaua.
Tutarajie nini katika uwanja huu?
Leo tumekuja hapa game. First thing, game ikuwa ya amani.
Yes.
Alafu second thing, Gor inabidi iende home. Points 3 tu kwa bag. 3 points in the bag.
3 points. Nini Shabana wamemtimua kocha na sasa ni zamu ya Ongwae kushikilia japo kwa muda. Unazungumziaje?
Mie iko ni bamba. Juu jamaa kocha alitoa kutu bottom 14. Sasa tuko top 3, si ndio? Angeacha tu amalize hii season. Ni tuone next season kama wanaweza mchange, but haijanifurahisha kwangu.
Mapungufu yako kwa timu ulikuwa unaona iko wapi?
Hapo kwa defense wanalala na goalkeeper sijui ni nini nayo, na pia hapo finishing. Namba 9 huyu wetu ako fiti.
Na labda nasikia kuna kocha labda mzungu ataletwa. Mnataka mzungu ama mnataka mzawa?
Wazungu bana, hakuna kazi hapo. Leta Muafrika. Leta Muafrika. Mzungu hakuna kazi.
Okay, kubwa zaidi pia tunaangalia Kenya, tunasikia haijatoa pesa kwa faida ya AFCON. Umesikia hizo taarifa na unazungumziaje?
Nimezisikia sikia. Lakini hiyo si poa, wanafaa watoe pesa. Stadium kama hii ingekuwa hadi imewekwa hizi shades, mvua, unaona venye mvua inanyesha nyesha. Sasa kama fans ndio tunaumia. Unaona AFCON inakaribia. So lazima government ifanye kitu. Rezo afanye kitu.
Morocco kupewa taji na Senegal kunyimwa ama kupokwa ubingwa. Niliona kwenye social media ukizungumza sana, mtazamo wako ulikuwa ni upi haswa?
Hapo sikubambika. Senegal win game fiti. Wana deserve that cup. So hakuna mimi siko na Morocco. Morocco kama walishindwa walishindwa. Kikombe tu wape Senegal. Even though wamewanyang'anya, haijabamba, haijatubamba kama black people.
Haya, kwa kumalizia sasa, ligi ya Kenya unaizungumziaje sasa kwa ujumla, ligi ya SportPesa hii?
Ligi ya Kenya iko fiti, entertainment, but sasa hawa say inabidi tuwapige ndio tupunguze hiyo gap. Unajua wako juu mbaya. Wanatoroka. Nikaa sanali. Nikaa sana.
We ni Arsenal eh?
Mimi ni msee wa Chelsea bana.
Oh, Chelsea.
Sasa niwezi beba ligi.
Naona hata mrembo wako hapa ni Chelsea.
Ni Chelsea damu.
Chelsea damu eh? Mbona Chelsea? Eh? Ameona haya. Sawa sawa, asante sana, kila laheri mzee.
Sawa.
Okay, shukrani za dhati. Sasa wachezaji na mashabiki katika uwanja huu.
Ball. Nataka tudinye hawa watu leo. Leo lazima Gor Mahia tuwadinye, lazima.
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 Muhimu sana. Feeling ikoje? Naona unarukaruka kweli kweli.
Yeah, kwa kamera
Feeling ikoje hapa hivi ya ball?
Mulika sawa, Shabana Torebobe.
How do you feel?
Lazima to win.
Lazima.
Yeah, it is a must.
Safi sana. Naona unasikia raha sana bana. Unazungumziaje raha ya kuja uwanjani kuona mpira? Unasikiaje raha ya kuja uwanjani kuona mpira? Inakuwaje?
Imeshakuwa poa. Naona Shabana tunachapa Gor Mahia. Tunangojea ushindi sasa.
Raha sana kwa uwanjani mzee. Hii vibe yote hii, unasikiaje kuwa uwanjani kuona game?
Maombi yangu ni kwamba Shabana ishinde kisha ndio Kogalo atulie.
Na bado kuna uwezekano wa kubeba ligi by the way.
Huenda tukabeba wakicheza mpira mzuri, bila shaka tutabeba. Lakini la muhimu ni kushinda, tutulize hawa jamaa wa Kogalo.
Wamezidi.
Wamezidi.
Sawa sawa.
Umepata maoni?
Maoni bado sijapata.
Bado hujapata maoni?
Sijapata maoni.
Hatari sana.
Lakini tunashinda hii game na ligi ni yetu. Gor Mahia leo lazima tuwapige. Tore Bobe.
Tore Bobe.
Kabisa.
Lazima muwashinde.
Gor Mahia lazima tuwapige leo.
Ngapi sasa? Maana ni 1-1.
3-1.
Ndugu, naona unasikia Hiyo bao imesawazishwa hapo, unaizungumziaje?
Game ni mbaya. Okay, mimi nasema hivi. Nacheki hiyo game. Hiyo game. Shabana inashinda. Umeelewa?
Hadi siwezi
Sisi kama Shabana tunajua tutashinda, sawa? Sisi ni Sifuna.
Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Sifunete.
Na tunashinda.
Kwa leo kulingana na mheshimiwa wetu venye ametuahidi, leo hatutoki bure baba. Hatutoki bure baba.
Lazima kupata kitu.
Leo lazima tukule mtu baba.
Kwa hiyo katika hili umesema coach Okidi kutoka ni pigo.
Pigo kubwa sana. Ukiangalia coach mahali ametutoa kule namba 15, ukiona first leg akakuja akatuacha namba 5, unaona? Big achievement kwa hiyo coach.
Lakini nyinyi mashabiki ndio mmekuwa mkileta pressure pia.
Si wote.
Lazima
si wote. Na halafu ukiangalia tena bado tena
Unaona ujio wa mashabiki kabla pambano kuanza mida ya saa 10. Kwa hiyo ni utaratibu huo, Gor Mahia dhidi ya SHABANA FC katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi.
Waonyeshe
Kwa hiyo unaweza kuona ule utaratibu ambao umewekwa, kila mmoja akiwa anaonesha tiketi na kisha anaruhusiwa kuingia. Unaona utaratibu ambao umewekwa. So kwa hiyo katika hili tuweze kuona mashabiki ndio wanazidi kuingia katika uwanja huu. Gor Mahia achia mbali pia vile vile timu ya SHABANA FC. Kwa hiyo wanahakiki tiketi, unaweza kuona hii ni commendable, unaona very very important. Yaani mashabiki wanalipia, si ati wanaingia bure. Wazalendo.
Moja sana.
Unaona sasa, muhimu sana, mambo ya msingi sana katika hili. Yeah, so dalili tosha kwamba tunazingatia itifaki iliyowekwa kwa maana ya mchezo wa mpira wa miguu katika Jamhuri ya Kenya. Mashabiki
Torebo.
Sorry. Vipi mti yangu? Naona umeingia sasa rasmi.
Sasa
Naona umeingia sasa rasmi hapa kwa ajili
kuwakilisha
SHABANA. Unazungumziaje SHABANA yenyewe? Maana kwa sasa mtakuwa bila kocha. Kocha mkuu.
Mimi ningependa kushughulikia hii mambo ya SHABANA. Unaona tunaumia sana. Unaona hii kitu ya kufuta ule coach, tunaumia. Hata nyumba ukiona mwanaume mwenye anafukuza fukuza wanawake haikuangi mzuri, hiyo boma haikuangi mzuri. So wana SHABANA tunaumia sana, tunalia, tunalilia ule coach. Ni mtu mwenye alikuwa anajituma sana. So but all in all tunajua mashemeji wetu tutajaribu. Hata tukitoa draw hiyo ni kama win kwetu.
Ni kama win.
Unajua washajukua.
Naona Holy Bonfire yuko hapa.
Washajukua ndugu yangu.
Na kuna makasi, kuna pale mlikosea.
Wapi?
Sisi SHABANA ni timu ya kijiji. Ngoja kwanza, ngoja nimalize.
Ndugu usiongee hivyo.
Okay. SHABANA ni Kisii City. Si ndio? Kisii ni Kisii.
Third City.
Ngoja kwanza.
Sasa hii ni hujuma. Ile ni ile tunaita tribalism.
Coach amewatoa season zingine
Hiyo bado sisi
Mambo ya coach Shemeji.
amewaleta mpaka namba 3. Na bado mnataka kupimana na ile kiwango
Mambo ya coach.
Coach kadhaa. Tunasema unaona coach akienda ni kama Kariki ball. Tuko na coach.
Shamaliza.
Tunakuja kama Kariki.
Kama Kariki kwa Manchester.
SHABANA ni moja.
SHABANA ni
yemo.
Sawa sawa. Tore Bobe.
Hata tukitoa makazi kwenu tunashukuru, bora msilete vita.
Hakuna
vita. Hatujakuja vita.
Sikiza.
Mpira ni burudani.
Kwanza usiende. Sasa hizi Gor wako na point 7 mbele.
Sisi hatujakuja kukimbiza ligi.
Si ndio? Ngoja sikiza. Gor wako point 7 mbele.
Mshachukua, tumekubali. Yeah.
Na tushachukua vile wanasema. Sasa hivi vita ikitokea Gor ipigwe fine 1 million na point 6.
Mnapenda nyinyi mawe, mawe timu, mawe timu.
Si itakuwa inaturudisha nyuma.
Msilete hiyo mtubiwe Diagas venye FC walitufanya wakatupiga Diagas hatukuona. Si unaona? So kitu iko
Hakuna vita, hakuna vita.
Leo ni burudani
tupige
Ni
tu.
ni burudani, tuonyeshe ball.
burudani tu.
Aha.
Sasa
Mtoto unaweza lea mtoto akiwa mkubwa anakuwa mwalimu kushinda mwalimu mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
mwenyewe. Sasa
Tushakubali.
Madam,
Lakini
tulikuwa tunafunga na mnahesabu.
njoo kidogo.
Tunafunga na mnahesabu, sawa?
Nasikia leo umekujia ushindi tu.
sasa Shabana naye motore bobe.
Leo umekujia ushindi tu. Unazungumziaje? Kwanza unasupport timu gani?
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Yeah.
Aha, unazungumziaje sasa Gor Mahia yenyewe katika ligi kuu taifa? Unaionaje? Unaonaje Gor?
Gor iko sawa.
Aha.
Tuko hapa kushinda.
Kushinda.
Yeah.
Hii Shabana nasikia ni mojawapo timu ambayo ni hatari sana.
Wapi? Ngoja muone, mtajionea.
Aha.
Eh.
Sawa sawa, all the best. Naona umependeza. Hebu piga 360 watu washangae.
Sasa leta bonga.
Umeshangaza dunia, umeshangaza dunia, umeshangaza dunia.
Sasa kubonga kweli sasa kule makweli.
Sawa, Holy Bonfire.
Yes sir.
Ligi inakaribia kufikia ukingoni.
Ndio.
Unaonaje sasa ligi yenyewe unazungumziaje kwa ujumla? Maanake kuna wale ambao watateremka na kuna wale ambao watabeba ubingwa na kusalia kwenyewe.
Unajua saa hizi ligi timu zote ziko motivated. Timu nne za juu kama Gor Mahia, FC Leopard, Shabana, Murang'a Seal na Tusker. Hao wako motivated, wanataka washinde ligi. Timu ziko chini kama Sofapaka, Ulinzi, Bidco, APS Bomet pia hao wako motivated, wanataka wabaki kwa ligi. Sasa wana ushindani hapo ni ngumu. Everybody is motivated for different reasons. Lakini vile naona sasa Gor wakishinda leo tutakuwa tumefungua gap pale ya point 10. Pressure itarudi kwa ile team number 2. Kitu naweza sema sasa hii Gor sisi tushachukua number 1. Number 2 ni FC na wao timu zingine wakae chini wajadiliane Gor nani atamaliza nyuma ya Gor. Alafu naomba FKF sasa tukishinda leo watupe hii kikombe tukae nayo kwa mfuko. Ndio hao wengine wang'ang'ane huko, sisi tukae na for keeps.
For keep.
Yes sir.
Lakini sasa kumalizia na Nyayo, nasikia serikali bado haijatoa pesa kwa faida ya AFCON. Hili linatuweka wapi?
Kwanza ukiwacha AFCON yenyewe wamesema serikali kuna deni ya contractor hapa ya karibu 2 billion. Kasarani pia wako na deni ya contractor ambapo imefanya hizi nini hii speed hii nini tengenezwa kiwanja tengenezwa speed itarudi chini. Haya, pesa ya participation ile ulikuwa unasema hawajalipa, lakini hapo niko sure watu watalipa. AFCON is very important to Kenya. AFCON is very important to the government. Japo italeta revenue ya kujenga hizi maendeleo za kiserikali, itaspur economy na itaspur talents hapa Kenya. Kuna mtu atakuwa pale ataona Osimhen atasema I want to be like Osimhen. Unaona? So Kenya cannot let that one slip. I'm very sure 100% President Ruto ataleta AFCON hapa.
Ulishangilia sana kusikia Morocco amepewa kombe na kupokonywa Senegal. Hii mbona
Sikushangilia, tulichagua Motsepe pale. Na Motsepe tulikuwa nafikiri sasa yeye being yeye ni bilionea hawezi hongwa. Hawezi hongwa, unaona? Lakini nakana Arab money imemhonga. Haya, alafu swali langu ni je, referee anasimamia mechi, kila kitu inafanyika ndani ya kiwanja. Referee anaweza pea ball boy red card atoka nje. Match commissioner, referee anaweza mbadilisha hata linesman akibehave, anybody akimisbehave. But wale watu walitoka Senegal, walitoka nje ya kiwanja. Baadaye Senegal wakarudi uwanjani. Mpira ukaendelea, ile penalty ilikuwa na mzozano ilipigwa. Sasa ingawaje kama referee is the final say, watume referee report. This cup should go back to where it belongs.
Referee report is final. Haina hiyo ni sawa, it's okay. Wacha tazunguka. Na unajua ile saizi vile wamegari pale utakuwa kini. Ya katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, tupo hapa kushuhudia mchezo kati ya Gor Mahia na Shabana FC, lakini kubwa zaidi ni kuzungumza na mashabiki ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa mitazamo yao kuhusu soka la Kenya, mchezo wa siku ya leo, ligi yenyewe na bara la Afrika AFCON.
Vipi pia vile kwa uwezo wa serikali kuweza kuwajibika pakubwa. Bonga Boli, Michael Were Mukusia.
Wakiingia na Shabana FC. Na nakwambia tu timu zote mbili zimevalia t-shirt za kuadhimisha siku ya World Down Syndrome Day ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni. Today is World Down Syndrome. Kwa ushirikiano na shirikisho la kandanda nchini Kenya, the FKF, na vilabu vyetu viwili Gor Mahia na Shabana, sote tumekubaliana tuadhimishe siku hii kwa njia ya mchezo wa kandanda, tukiwa tukihamasisha kote ulimwenguni kwamba Down syndrome ni hali ambayo inaweza tibiwa. Tupigie makofi tafadhali, tupigie makofi wanapoingia. Thank you so much, led by parents of Down syndrome children, ambao pia tutaambia wapigie makofi wanapoingia. Hawa ni legends, fighters of Down syndrome condition, telling the world that early assessment, early checkup. Makofi tafadhali, makofi tafadhali kwa hao wote. Na pia asante sana shirikisho la kandanda nchini Kenya FKF wakishirikiana na vilabu vyetu viwili Gor Mahia na Shabana FC kuadhimisha siku ya World Down Syndrome Day.
Gor Mahia.
It's a good sign. A big round of applause for the two teams.
Yeah!
How is you?
This is class.
Sorry?
You are ready for the game?
Oh yeah, I'm ready for the game, yeah. That's the second time here.
Why Gor Mahia? The second time?
Yeah!
Wow. From which country?
From France.
France.
Yeah.
Je disais, s'il pleut pas à la mi-temps, ça se dégage. En vrai, en face.
Tumekula ndizi na maharagwe 3-1.
Akiwa chini. Haya, kama ni mrefu. Angalia akiwa chini. Angalia. Leta. Wewe, mbona? Bali. Akiwa chini.
Hey.
Noma bwana mtiangu.
Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni si rahisi.
Mbaya. Ni mbaya.
Hakuna rahisi hapa.
Hatukai sana.
Hatukai sana.
Shoti ya kwanza 1 2 3 maliza shughuli.
Inaishia hapo.
Sisi hatuna ubaya.
Na naona picha mfungaji kwenye bendera.
Hey.
Awiko baba Awiko.
Anaitwa Wiko. Anaitwa Wycliffe Awiko.
Wiko.
Wycliffe
Awiko.
Noma sana huyu jamaa.
Defender. Wa kupanda na kushuka.
Defender bonge la defender.
Wa kupanda na kushuka.
Na kuna mkwanja ngumu mbele ya chai.
Na kushuka.
Lakini goli wale na game inaitwa bibi bread.
Bibi bread hapa.
Akisi sisi bibi bread, sisi ni Shabana ya matoke.
Hii ni Shabana.
Shabana.
Alafu kuwakumbusha tu tuko kadi.
Pointi ni tatu.
Kuna jamaa anaenda nyumbani next year.
Kuna
Okadi eh?
Kuna jamaa anaenda home. Tuko kadi.
Kwanza chini mpaka juu.
1 meter one term. Kambamba.
Asante.
Sawa sawa mtiangu bana.
Asante, asante, tunashukuru.
Safi sana.
Amani tu peke yake.
Ndio muhimu.
Amani tu ndio peke yake. Sisi ni mashemeji, hatuna ubaya.
Sawa sawa.
Haya.
Ya, ni uwanja wa mapambano, mashabiki wakifurahia ngoma inavyokipigwa katika uwanja huu wa taifa wa Nyayo. Mashabiki wa Shabana upande wa pili ni mashabiki wa Gor Mahia, na hapa tupo katika eneo rasmi ambapo kwa hakika tunashuhudia mashabiki hawa wa Shabana FC wakichagiza timu yao angalau kutafuta ushindi katika uwanja huu. Lakini zaidi ya yote, mbali na Bonga Tube kuna Shelton.
Shalton Online TV.
Yes.
Niaje?
Safi sana bana, naona kazi nzuri Shelton Online TV. Content ni football na mambo mengine ya msingi.
Sports kama kawaida. Wakenya wanapenda ball, unaweza ona venye wamejaza stadium. This is a local league, Shabana na Gor Mahia. So tunajaribu kuimagine tungekuwa like na infrastructure zingine top notch, tungekuwa like na one of the best industry when it comes to sports. So again, manze, msupportini our local clubs, support our local teams, na wote tutakuwa tumebenefit as a country. Ndio.
Yaha, muhimu sana. Na zaidi ya yote wakupate wapi haswa?
Munipate pale Shalton, pale YouTube channel ni Shalton Online TV. Tunafanya kazi fiti saizi, tunawajulisha about some of the infrastructures zenye zinaendelea saizi ahead of the Africa Cup of Nations. Hii ni tournament kubwa sana tutakuwa nayo next year, na wote manze, mkujeni kwa channel zangu Shalton Online TV, kujeni Bonga Tube, mtu support majamaa, na wote tutakuwa pamoja.
Ya muhimu sana mzee. Safi sana bana. Shelton Online TV bila shaka utapata madini yote ya michezo, viwanja, michezo hususan ligi kuu taifa hapa nchini Kenya na kadhalika. Nite Bonga Boli, Michael Were Muhusia ndani ya uwanja huu wa Nyayo tukiwa tunapata burudani Gor Mahia dhidi ya Shabana FC.